Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ni mwakilishi mwezeshaji kutoka taifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na kwa sababu muda wetu ni mdogo, ili tumalize, nitazungumza kesho mambo ya kitaifa, lakini kubaliana na mimi jioni ya leo nitoe neno kwa ufupi tu, alafu tutaruhusiana. Amen. Ninaitwa Neema Seng'enge, ni mke wa mchungaji Ray Seng'enge kutoka kanisa letu linaitwa Dar es Salaam International Church. Tuko kule Keko ndio tunapotumika. Niwaletee salamu pia kutoka kwa mume wangu asubuhi. Nilikuja naye akaniambia wasalimie sana wanawake. Nitakwenda kusoma maneno kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 25 na kuendelea kile kifungu. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii ya leo ninakwenda kuongea juu ya habari za mwanamke ambaye miaka 12 usiku na mchana alikuwa anatokwa na damu. Hakika alipiga mahesabu, kwa sababu walipopita jioni ile watu wanaotoka kwenye mikutano ya Bwana Yesu, akasikia kesho atapita kijiji hicho hapo, akasikia. Nafikiri usiku ule hakulala. Hebu fikiri unapokuwa na teso la mtoto, unahitaji kupata mtoto, unaumwa, wanakuambia kama huyu mama una kensa, wanakuambia una uvimbe ambao haueleweki, unakuwa kwenye hali gani? Sasa mwanabinti huyu akawa amesikia, nina uhakika usiku ule hakulala. Alisema, hivi nitafanyaje? Nitafanyaje wasijue? Niende kwa Bwana Yesu, najua nikifika tabu yangu, msiba wangu utakoma, lakini mimi siwezi kugusa mtu, hata nikiondoka hapa watanikataza. Kwa hiyo plani nzima alikuwa nayo ule usiku. Kulipokucha akaona watu wa nyumbani wanaondoka, inawezekana wanamwambia shika funguo, hakikisha tumefunga milango yote kasoro mlango wako. Akasubiri, akasikia vuguvugu la watu na makelele. Si mnajua kunapokuwa na mikutano, magari yanapita, farasi zinapita, punda zinapita, yani lile zogo lile, tunaenda mkutanoni na furaha na shauku, watu wanataka kuona leo tutakuta nini, tutakula mikate au tutafanya nini? Sasa akasubiri, na sio kwamba imeandikwa, lakini najenga picha ili uelewe. Akasema nitangoja waondoke.
Wote. Kwa hiyo mtaa wote ukawa kimya kabisa, hakuna mtu yoyote. Akafunga mlango wake, akajigubika nguo, kwa sababu wanatakiwa wawe na nguo ambayo inawatambulisha kwamba ili wasigusane na watu wengine. Lakini yeye akachukua ujasiri, sijui aliingia chumbani kwa mama yake chapchap, akachukua kanga yake au kikoi chake. Kwa hiyo hakuvaa kama mtu mwenye tatizo, kwa sababu ya imani. Yaani imani ni kitu cha kipekee kabisa ambacho sisi Wakristo tumewekewa mioyoni mwetu. Yule mama, yule mdada akajigubika mtandio wake, akaenda akaona kundi kubwa na Bwana Yesu yuko katikati anazungumza. Akasema, nitafanyaje? Yule mdada ninaamini kabisa alikuja, kwa sababu sasa Bwana Yesu yuko kule mbele, alikuja kwa nyuma, akaanza kutambaa katikati ya watu na shida yake ile, akasema nitakwenda leo, msiba wangu lazima uishe, taabu yangu lazima iishe. Akasema nitakwenda, acha wanipige mawe, acha waniue, lakini nitahakikisha nimefika kwa Bwana. Biblia inasema yule binti akaenda akacrawl, yani akatambaa, akaenda akakamata pindo. Unajua pindo, si unaona nguo yangu hii imetokea kidogo, lakini sasa vazi la Bwana lilikuwa refu, lakini akasema nikigusa, nina uhakika nitapona. Imani juu ya huyu muweza Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye hajawahi na hatakaa ashindwe na neno lolote. Una taabu gani dada yangu? Una taabu gani mdogo wangu, binti yangu, ambayo huwezi ukamwambia mtu yoyote? Lakini hebu tutiwe moyo na huyu dada jasiri, katikati ya kundi lile alienda akakamata vazi. Imani yake, yani unajua unaamini yale ambayo hayawezekani, kwa sababu imani ni taraja ya mambo tunayoyatarajia, yani ni mambo ambayo hivi ukifikiri unaweza ukafikiri kwamba mbona kama hamnazo. Yani imani wakati mwingine inakufanya ufike mahali unapita kwenye tabu, inakufanya ufike mahali uwe kama vile hamnazo, lakini lile tumaini ambalo tumewekewa ndani mwetu, tukiamua kulibeba na kumwamini huyu mwana wa Mungu aliye hai, hakuna neno lolote linaloweza kumshinda Bwana. Ni mtoto, unachekwa, unadharaulika, ni mdada, wanasema nguzo ya kanisa hiyo hawezi kuolewa. Nakwambia jioni ya leo, msiba wako utakoma, kwa sababu yule tunayemwamini na kumtumikia hajawahi kushindwa na neno lolote, hajawahi kushindwa na neno lolote. Yeye hufanya kuliko tuyawazayo, kwa sababu mawazo yake yako juu sana, matendo yake yako juu sana. Mwanamke yule aliyedharaulika, aliyekuwa lazima alikuwa amekondeana, si unajua damu ni uhai. Sasa alikuwa mwembamba, lakini hakuona shida. Biblia inasema aliligusa pindo la vazi la Bwana Yesu. Bwana Yesu akasikia nguvu imemtoka, na Biblia inasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Sio kwamba alirudi nyumbani akajicheki akaona mbona siko kama nilivyokuwa. Pale pale kama vile umefungua bomba na kufunga, chemchemi ya damu ikakauka. Bwana akasema nguvu imenitoka, kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, yaani makutano yote haya yanakusoma, halafu kweli unaweza ukasema kwamba mtu amekugusa? Bwana akamwambia, akawaambia wanafunzi wake, hapana, nguvu zimenitoka. Yule binti akasikia kwa nyuma, akatetemeka, aibu yake imempata, sijui nitafanyaje, nimefika fikaje hapa? Ikabidi anyenyekee, amwambie Bwana, Bwana. Akaeleza yote mbele ya lile jopo Wangu wakati huo Profesa Kaisi akasema kwa jinsi walivyocheki siwezi kukaa na ule uvimbe. Sasa ikabidi niende nilazwe Muhimbili ili wanifanyie operation kuondoa ule uvimbe. Siku ile asubuhi nimeshavalishwa, nimeshaangaliwa, profesa akasema gesi zote, yani theater zote pale Muhimbili gesi zikawa hazina, yani mitungi ya gesi haifanyi kazi. Akasema ameni theater kubwa, akasema kule kwa wazazi, akasema kule kwenye wodi za watoto tumeulizia hakuna kabisa gesi. Profesa akawaambia manesi, chekini vipimo vyake vyote, presha yake na kila kitu, wakati tunasubiri mwafaka. Walipokwenda kunicheki, kumbe nilikuwa na tatizo lingine ambalo profesa anasema kama ningeingizwa theater nikawekewa nusu kaputi nisingeamka, yaani nisingeamka, ndio ingekuwa mwisho wangu kabisa. Nataka kuambia nini? Huyu Mungu aliyemponya yule binti kwa kugusa tu, huyu Mungu aliyezima mitambo ya hospitali kubwa kama Muhimbili ili isife, ndiye Mungu tunayemtumaini. Umebeba nini ambacho hakiwezekani kwa Mungu? Machozi yako anayaona. Mtazame Yesu, gusa pindo lake. Huna mtoto, huna uzao, wanakucheka, wanakuambia kazi kujaza choo. Kwa Yesu kuna watoto, kwa Bwana Yesu kuna faraja. Ndoa yako ni mateso, ndoa yako ni maumivu. Bwana Yesu anaganga. Mtaje huyo mwanamume mbele za Bwana. Ni watoto wamekuwa walevi, hata kama wamekuwa na madawa ya kulevya, wanatumia madawa ya kulevya, yuko mganga agangaye kuliko waganga wote, kwa sababu ataponya. Sio tu kwamba atamponya mwanao, atasafisha damu yake na atampa uzima mpya. Beba shida yako sana, weka mkono moyoni kwenye kifua, mwingine inua, ninakwenda kuomba. Sasa ninapoomba, taja ile shida yako. Yule binti alichukua hatua ya imani. Wanafunzi wakamwona Bwana Yesu, mbona amechanganyikiwa? Atasemaje kuna mtu anamgusa? Lakini alisema nguvu imeondoka, na kilichoondoa nguvu ni yule mwanamke aliyechukua hatua akiamini kwamba kwako Yesu ndio uzima wangu. Jioni hii ya leo ninakwenda kumwita Yesu, nakwenda kuita damu ya Yesu. Bwana,